Mchezo umemalizika sare ya bila kufungana nyumbani. Mchezo ulikuwa namna gani?
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, sio? Of course ilikuwa mechi tough, tough games kidogo, sio? Tumeanza slow, lakini tulikuwa tuna progress kila baada ya muda. Tumecheza first half hatukucheza vizuri, second half tumerudi baada ya kufanya kusawazisha kile ambacho kimetokea first half, tume create chances, second half ilikuwa better, so especially 20 minute end of the games. Tumejaribu create nafasi, hatukuweza kuzitumia. Yeah, that is football.
Sorry,
Naitwa Hussein Shafii.
before the question, coach, before the question, on favor of Ethiopia, how was the game?
Yeah, in English. Yeah. It was great game. Ethiopia is good team. We know all the time when we're facing them, it's tough game since. So they came for philosophy, try to manage football all the time. As good shape, they will play for as a team. First half, we're starting badly. Second half, we are coming, we create spaces, we play well, especially end of the 20-25 minute, we create chances. We are not using, so we are coming back in the dressing room just to see our problem, and I think the next game will be better.
Haya, swali.
Coach, kwanza nitoe pole na hongera pia kwa mchezo, lakini nitaka kufahamu dakika 90 timu imecheza hakujapatikana goli, labda nini hasa itakuwa tatizo katika kikosi? Labda muda wa maandalizi ya kutosha ama wachezaji wameshindwa kupata falsafa kwa umakini?
Mimi nafikiri tumecheza vizuri. Tumecheza vizuri. For me, I'm happy for performance. Of course hatukupata kutia goals na mpira uko, lakini jambo la msingi kwamba tumetengeza nafasi, sio? Tumetengeza nafasi, hatukuweza kuzitumia. Ni kazi yetu sisi kama walimu sasa kurudi kwenye uwanja wa mazoezi, kujaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana ili tuweze kuwa vizuri zaidi katika mechi ambayo inafuata, sio? Kwa hivyo me kwa performance that is fine. We graduate.
Swali lingine? Pablo?
Coach, pole kwa matokeo na pia hongera, na tumefurahi kusikia kwamba umefurahishwa na performance ya wachezaji, lakini tunajua kwamba hapa tunatafuta qualification ya Taifa Stars kwenda kushiriki mara nyingine tena AFCON Morocco. Tunafahamu ni umuhimu kiasi gani kupata alama tatu tukiwa katika uwanja wa nyumbani. Pengine kwa namna moja ama nyingine inapunguza kasi ya mashambulizi ya kuzipata alama ambazo zinaweza kutupa tiketi nyingine ya kushiriki mashindano haya.
Mimi nafikiri mpira unachezwa popote katika dunia sasa, sio? Doesn't matter unacheza nyumbani au ugenini. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba mnajipanga kutafuta kucheza vizuri baada ya makosa ambayo yameonekana kama ambavyo mmesema mwanzo, sio? Tumekuja tumecheza, tumeona baadhi ya makosa yameonekana. Nafikiri ni wakati wa kurudi kwenye dressing room kuhakikisha kwamba tunasawazisha kile ambacho kimeonekana. Mpira unachezwa popote. Mimi naamini tutapata matokeo hata away. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kwanza niwapongeze wachezaji, sio? Performance yao imekuwa nzuri. Ingekuwa hatujaona performance nzuri ingekuwa kidogo kuna wasiwasi, lakini performance that's mean unaonekana tuna create nafasi, unaonekana kuna baadhi ya vitu vichache tunahitaji kurekebisha.
Asante coach. Naitwa Ronaldo Msukula kutoka ZNTV. Coach, umezungumza kwamba kipindi cha pili ndipo ambapo mkaanza kutengeneza nafasi za kufunga lakini hamkuzitumia. Nataka unipe sababu za msingi kwenye eneo la kufanya mabadiliko, ulimuingiza Mudathir Yahya pamoja na Waziri Junior.
Kwenye eneo la
Kwenye kushambulia ulimuingiza kipindi cha pili Mudathir Yahya pamoja na Waziri Junior. Wakati pia ukimpa maelekezo Mzize ahamie upande wa kulia. Pengine ulikuwa na sababu gani na iliweza kusaidia kiasi gani katika hiyo mabadiliko ambayo umeyafanya?
okay. Mimi nafikiri of course kwa tunataka lazima tupate matokeo, so especially second half baada ya kuona kwamba Ethiopia bado walikuwa wako wiki, kwa hivyo tujaribu kubadilisha some structures ya mbele, tuone tujaribu kutafuta watu wenye pesi, tujaribu kucheza mipira mirefu nyuma yao, na naamini kwamba kwa wachezaji ambao wameingia ingeweza kutusaidia. Mzize akitokea pembeni, Waziri akiwa main striker na Na Mudathir kuingia tupate kumiliki zaidi katikati ili tuweze kutengeneza na kitu ambacho ndio kilifanyika, naamini kitu kama hivyo. Kwa hivyo tulijaribu kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji, ndio maana tukafanya that substitute.
Yes.
Moishi hapa alafu pale.
Okay. Mwalimu, kwanza pole kwa mchezo, lakini pia umethibitisha kwamba mchezo ulikuwa mzuri, wachezaji wamecheza vizuri, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanakiamini, hata mashabiki wanakizungumza, siku zote mpira unahitaji pia magoli. Tuthibitishe kuwa eneo la safu ya ushambuliaji bado kuna tatizo kubwa, kwa kuzingatia kwamba wamecheza vizuri ndio, lakini kwenye ufungaji bado kuna shida. Unadhani eneo la safu ya ushambuliaji kitu gani ambacho kimesababisha wao mpaka kushindwa kuvunja ile ngome ya Ethiopia?
Simple tu, kama hatujatia goli maana yake tuna weakness kwenye attack, kwenye kutia goli, sio? Ilikuwa tume create nafasi, hatujaweza kuzitumia, basi tuna tatizo la kuingiza mpira nyavuni. That's why nimesema tunahitaji kurudi kwenye dressing room, kwenye pitch, kusawazisha hicho ambacho kimetokezea, sio? Kwa hiyo tunahitaji kuona tunapata magoli. Hatuwezi kucheza kila siku tukawa na draw na nini. Na naamini kwamba that way tumefika pale soon tutaweza kutia magoli.
Mwalimu, kwenye lineup umeanza na takriban wachezaji saba kama sio sita ambao ni defensive minded players. Upande wa kushoto, first half ameanza Mohamed Hussein pamoja na Kibabage, second half ukamuingiza mchezaji pia ambaye ana asili ya kuzuia, lakini upande mmoja umetumia mabeki wawili upande wa kushoto. Hii ilikuwa ni plan ya kubalance defense and attacking au uliingia na defensive minded system kwenye mchezo wa leo kesho unajilinda na hauwezi kuruhusu goli?
Nafikiri kuna vitu viwili ambavyo tulizingatia. Kwanza tumeangalia Ethiopia kwa muda mrefu. Tumeona strong point zao na weakness point zao. Hatujaondoka tukaja tukaamua mchezeshe fulani na fulani. Tumeangalia tukaona wana strength yao iko upande wao wa kulia, sio? Kwa hivyo of course ni wachezaji ambao wanafanya rotation, kufanya piston maana yake ukimtia Kibabage na Mohamed Hussein wanafanya rotation, sio? Na naamini ime work out. Like, especially alipoingia Lusindo imezidi na tumecreate nafasi, tumepata cross. Kwa hivyo ilikuwa ni game strategies. Tumeangalia zile strong point zao na tukajaribu kublock. Ethiopia wanajaribu kumanage mpira, tukaamini kwamba tukitia watu wa aina ile tunaweza tukafanya crowd na kuweza kuwa manage. Na naamini tumefanikiwa kwa sababu sijaona Ethiopia ku create space.
Maswali mawili ya mwisho hapa.
Naitwa Mtasi Mbego, natoka Radio Furaha Shinyanga.